Ni makali ya msumeno uliokata na kusimamisha safari zote za usiku, hatua ambayo kulingana na mamlaka ya kudhibiti uchukuzi wa umma NTSA ililenga kupunguza kiwango kikubwa cha ajali ambazo zimeshuhudiwa nchini kwa kipindi kifupi kilichopita. Maelfu ya wasafiri wakikwama mchana kutwa katika vituo tofauti maeneo tofauti nchini, ikiwa ni pamoja na wale wa kutoka mjini kuingia vijijini na wale wa kurudi mijini baada ya sherehe za Krismasi na mwaka mpya kukamilika. Jiji la Nairobi likishuhudia milolongo mikubwa zaidi ya wasafiri tangia mapema asubuhi. Lalama, minung'uniko na hata machozi yakiwalengalenga na kuwatoka baadhi ya wasafiri waliohisi kutatizika pakubwa na suala la kutopata nafasi kwenye mabasi na matatu za usafiri. Baadhi ya wasafiri hao wakihisi kusalitiwa baada ya kukata tikiti zao siku kadhaa kabla ya siku hii na kufika vituoni na bado kuagizwa kuendelea kuwa na subra.
It's very unfair. These people, they are calling us, telling us to come very early in the morning. By 7:30, we're supposed to be here so that we go. They've been delaying us, telling us, gari nakuja, gari nakuja, gari nakuja.
Kwa sasa abiria wengi wanaosafiri kutoka mjini kuelekea maeneo tofauti nchini ni wale ambao walikata tikiti zao hapo jana na pengine kuzua mtafaruku wa iwapo wale ambao kwa sasa ndio wanakata tikiti hizo watasafiri lini. Kwa wakati fulani kulishuhudiwa kizaazaa kati ya wahudumu wa kampuni ya usafiri ya Coast Bus Services na mmoja wa wasafiri aliyesisitiza kurudishiwa pesa zake. Msafiri huyo kwa jina Benson Gathuri akidai kulaghaiwa na kisha kupewa kichapo na wahudumu wa kampuni hiyo waliopinga kumrejeshea pesa zake.
I was told to go to the office to get my money. But when I went there, the manager, the so-called manager, I don't know who his name, decided to decide on me, claiming that I've insulted him. All of a sudden, I saw a group of I think 5 men, all of them on my case, beating me up and down.
Na huku shule zikifunguliwa rasmi hii leo, idadi kubwa ya walioathirika ni wanafunzi ambao iliwahitaji kuwasili shuleni mchana wa leo, wengi wakisikitikia hatua hiyo na kuelezea hofu yao. Aidha, imebainika kwamba nauli zimepandishwa maradufu, na zaidi ya hapo katika maeneo mengine wasafiri mjini Kitale, Eldoret na jiji la Kisumu wakisimama kwenye foleni kwa saa kadhaa na hatimaye baadhi yao kukosa kukata tikiti baada ya muda unaohitajika kusemekana kuisha. Wamiliki wa matatu na magari ya usafiri wa umma wamelalamikia hatua ya serikali kupitia Wizara ya Uchukuzi kupiga marufuku usafiri wa usiku na kuitaka serikali badala yake kuyapiga marufuku magari makubwa ya masafa marefu yanayosafirisha bidhaa huku wakiyahusisha na nyingi ya ajali hizo.
My child has to report to school tomorrow. So how am I going to balance all these things? Huh?
Makori Ongechi, Citizen Nipashe.